Vera. Vera, nini kinaendelea?
Kama unavyoona.
Ah, Vera mke wangu nifungulie bwana tuondoke.
Nikufungulie? Tuende wapi?
Vera, tuondoke bwana tukajifiche.
Sehemu pekee ambayo wewe unastahili kuwa ni jela.
Jela? Wewe ni nani?
Naitwa Genius Vera GV.
What? Wewe ndio GV?
Naam, uko sahihi.
Nenda Nora, nenda ukamalizie kazi.
Lakini KP, mimi nahofia kukuacha mwenyewe.
Niache mimi ili ukaokoe vitu vinavyoweza kuokoleka. Wewe nenda kaonane na Cobra haraka sana.
Sawa, ngoja nijiandae niende.
Sasa.
Kumbe huyu ndio GV. Kweli kikulacho kiungoni mwako.
Mawasiliano mtu bajaji ili unibebe kikombe changu. Ah, mtu mwenyewe hapatikani.
Kumbe alikuwa akicheza na akili yangu. Na ndio maana mara nyingi GV alikuwa ananitumia message nikiwa nimetoka nje na nikiwa mbali na Vera.
Hebu toka. Kwani mimi nimekuomba nisaidie?
Peleka mwenyewe.
Jambo la muhimu sana nataka unisaidie. Usijali vilango, utakuwa sawa, nenda kuchukulia dawa. Okay? Utapona.
Vera. Vera. Vera.
Haijawahi hata siku moja kuingia meseji ya GV nikiwa natizamana na Vera.
Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu.
Mimi ndo naondoka.
Sawa, uwe na safari njema. Ukirudi unikute sawa, lakini pia ikitokea nimetoweka hapa duniani, basi usiache kuweka shada la maua kwenye kaburi langu.
KP, usiseme hivyo. Naamini nitakukuta ukiwa salama.
Inshallah.
Okay, ubaki salama.
Muli, Muli, njoo.
Abe.
Kuna jambo nahitaji unisaidie.
Jambo gani?
Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini. Ni mashindano, mashindano.
Hakuba babake.
Naomba uniambie kitu kimoja ambacho kinanitatiza.
Kitu gani?
Uliwezaje kugundua kama chakula alichokula KP kile kwa sumu siku ile?
Hicho tu.
Pole mwaya.
Asante kipenzi, pole na wewe pia.
Niambie Nora, ameshakupatia hizo document?
Amenipatia dokumenti zote na kila kitu.
We, mbona imekuwa rahisi namna hiyo?
Aliniambia na haraka, kwa hiyo kuna sehemu anawahi.
Sawa Nora, naomba tukutane basi mahali. Kuna jambo nahitaji tuzungumze.
Hapana, nataka niwahi nyumbani nimwahi.
Nora, nimetoka kuzungumza na Muli sasa hivi. KP yuko sawa kabisa yani. Njoo bana mara moja tuzungumze, ni jambo la muhimu sana.
Sawa, nielekeze ulipo.
Okay, nakutumia location.
Alo madam.
Muli, nimetoka kuzungumza na Nora. Nimemwambia kwamba KP yuko sawa. Hivyo basi kama atakupigia simu na wewe mwambie hivyo hivyo.
Sawa madam.
Uko wapi kwanza?
Mimi nipo chumbani.
Muli, lile jambo ambalo tulikuwa tunapambania siku zote sasa limefika tamati.
Ehe, hebu nipe mchapo madam.
Kwanza kabisa Kisai nimeshammaliza na KP ni mgonjwa hajiwezi. Hapa tumebakiwa na Nora tu ambaye naye tayari nimeshamweka kwenye target. Kuna mahali nimwambie nikutane naye.
Okay madam.
Yes, mimi nakwenda kumalizana na Nora. Na wewe kama utaweza malizana na KP huko. Sikuwahi kuwaza kama mchezo utakuwa mrahisi namna hii.
Sawa madam. Nora unakutana naye wapi?
Nimemwambia tukutane Nyaki Street, nyuma ya godown.
Ah, basi sawa madam.
Okay.
Albastini ni mchezo wa karata.
Baby, niwaambie nisiwaambie?
Ah, bana usiwaambie baby.
Hapana, hawa ni ndugu zangu, na Waswahili wanasema kizuri kula na nduguyo. Ndugu zangu, kuna jamaa anaitwa Chris Bando. Huyu jamaa anagawa GB za Halotel kama amechanganyikiwa.
Yes, kama unatumia line ya Halotel, mtafute Chris Bando mzee wa bei Kitonga akumiminie GB za kutosha. Just imagine unapata kuanzia GB 10 na kuendelea kwa bei kitonga sana.
Na sifa ya Chris Bando ni uaminifu. Sisi tunamwamini Chris Bando.
Unamtumia pesa anakuunganisha GB zako.
Namna ya kumpata Chris Bando, mtafute katika namba hizi
0717 04 80 48
au 0766 58 65 27
au 0615 75 43 03.
Kumbuka, hii ni kwenye laini ya Halotel pekee. Chris Bando.
Chris Bando.
Nadhani muda wako wa kuwa uraiani umekwisha.
Vera.
Afande!
Yes sir.
Mimi ni afisa wa polisi kutoka Central. Kuanzia sasa hivi ninavyoongea, upo chini ya ulinzi.
Vera! Vera! Vera!
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP il cherche la paix. Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashindano.
Vipi wifi?
Nora, umepata document?
Ndiyo, dokumenti na kila kitu kipo humo.
Safi sana. Hebu nizione. Well.
Wifi, twende tumwaike KP, tujaribu kuokoa uhai wake kwa sasa, kwa sababu kila kitu sasa hivi kipo mikononi mwetu.
Kipo mikononi mwetu wewe na nani? Na kivipi yani? Sema kila kitu kipo mikononi mwangu.
Wifi, unataka kumaanisha nini?
Nataka kumaanisha hivi. Hizi document ni mali yangu mimi.
No wifi, usifanye hivyo.
Muli, bora umefika. Huyu Menda alikuwa anataka kuleta usumbufu. Sasa basi malizana naye kimya kimya. Then utanikuta chimbo kule, okay?
Hey, stop.
Muli, unataka kufanya ujinga gani? Kumbuka tulikuwa wote tangu mwanzo kwenye huu mpango. Sasa hivi unataka kufanya nini?
Kumbuka mimi ni nani?
Najua Muli, na ndio maana nilikuweka pale kwa kazi maalum. Na tamati ya kazi yenyewe ndio hii leo.
Hapana, siwezi kukana kiapo changu.
Unamaanisha nini?
Kuna jambo naomba unisaidie kama hutojali.
Kitu gani?
Najua wewe sio mfanyakazi wa kawaida Muli. Najua umeletwa hapa na Zebuu na kwa kazi maalum.
Unajaribu kumaanisha nini?
Naomba unisaidie kitu, na hili ni ombi langu la mwisho kabisa nikiwa hapa duniani. Naomba ubadilike na uwe upande wa Nora, usio upande wa kutenda dhambi kwa kuwaumiza watu wengine ili kuwanufaisha watu wengine.
Sawa, nitakuwa upande wa Nora kama unavyotaka.
Na pia Muli,
Na pia kuanzia sasa nitakuwa upande wa Nora. Mimi huwa sivunjagi viapo vyangu binti. Kwa hiyo bidada, hauna bahati.
Bitch.
Area 13 Block D. Area 13 Block D. Kuna mtu wenu hapa. Njooni mseme naye.
Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu Albastini. Ni mashindano,
Vipi Muli? Mimi siwezi kuingia humu ndani kwa sababu kazi unanileta nimeshaimaliza. But hongera kwa ushindi.
Muli, mimi natetemeka sana.
Kwa nini?
Muli, huu ushindi utakuwa huna maana tena kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nampenda amefariki.
Anaweza asifariki pia.
Kwa nini?
Asante. Asante sana Muli kwa kukubali kumsaidia Nora. Sina cha kukulipa. Zaidi nitaenda kukuombea kwa Mungu huko nikifika.
Unaweza usife pia.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu siku zote nipo hapa kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo mara zote nilikuwa nafanya uchunguzi kitu kimoja kimoja badala ya kingine. Nilifanya uchunguzi kwenye chumba cha Kisai, nilikutana na antidotes. Ingawaje sina uhakika kama zinahusiana na sumu yako ama la. Hivyo basi inabidi tubahatishe.
Ziko wapi hizo antidote?
Zipo, nitakupatia utameza kisha ulale. Ukipona sawa, ukifa pia sio mbaya. Ila nakuhakikishia tu Nora atashinda.
Sawa. Naomba unipeleke chumbani kwangu kisha unipatie hizo antidote. Sitaki mama yangu aje akute maiti yangu hapa.
Sawa. Kwa hiyo nimempatia hiyo antidote. Sina uhakika kama ni yenyewe au vipi. Kwa hiyo unaweza ukaenda, kwa matokeo yote unabidi ukubaliane nayo.
Sawa.
Kwaheri Nora. Acha na mimi nikaendelee na majukumu yangu mengine.
Sawa.
Sawa, nikutakie bahati njema.
Sawa Muli, nawe pia.
Vipi?
Mama, kuna taarifa mbaya kuhusu Kisai.
Najua kila kitu. Frank amenielezea mwanzo hadi mwisho. Lolote balo litakalomkuta Kisai, basi ndio malipo yake ya ubaya aliyoyatenda.
Swadata kabisa.
Wahenga walipata kusema, ukiua kwa upanga basi utakufa kwa upanga. Ukipanda matembele utavuna matembele. Hivyo kwa Kisai mimi wala hainiumi. Hapa nafikiria mwanangu KP.
KP kuna uwezekano wa kuwa mzima ama mfu.
Twende tukamwone chumbani kwake.
KP. KP. KP.
KP. KP.
Nora. Apumui.
Mama, kwa maelezo ni kwamba ile dawa ingefanya kazi ndani ya nusu saa. Kwa hiyo kama hajaamka basi.
Nora.
Ape mama.
Tufanye mpango wa mazishi. Ameshafariki huyu.
Ma.
KP. Uko salama baba?
Yeah. Naendelea vizuri. Ninavyojisikia sasa tofauti na nilivyokuwa nikijisikia awali.
Asante Mungu. Asante sana Mungu wangu kwa kunirudishia mwanangu kipenzi. Asante sana baba yangu.
Mama, unakumbuka nilikwambia na surprise yako?
Ndiyo. Naomba unijuze tafadhali.
Ila cha kufanya wewe nisaidie kuhakikisha KP asipelekwe hospitali. Kisha tukifanikisha nitakupatia zawadi ambayo hautaisahau katika maisha yako.
Ni zawadi gani?
Ni zawadi nzuri mama, wewe cha kufanya nisaidie hilo kwanza. Basi twende sebuleni.
Ni surprise gani hiyo?
Fumba macho kwanza.
Aya.
Surprise.
Habari za hapo nyumbani mke wangu?
Salama. Uko wapi?
Kwa sasa niko nchi jirani hapa Kenya, na usione kwamba nilikimbia mke wangu, ila nilikaa nje kidogo kwa ajili ya usalama wangu, lakini kwa sababu nimekuwa nikifuatilia kila kinachokuwa kikiendelea hapo na ninaona kila jambo limeisha,
Oh jamani. Namshukuru Mungu kwa sababu ni mzima kwa sasa. Rudi nyumbani sasa.
basi sasa ndani ya hizi siku mbili nijipange, alafu niweze kurudi nyumbani na maisha mengine yaendelee, mke wangu.
Hapana baba, usirudi kwanza. Acha mimi nifike huko Kenya, alafu tutarudi wote huko Tanzania. Kwa sababu nawapenda sana wa Kenya na pia natamani sana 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 kufika nchini Kenya.
Basi wacha nikusubiri, kisha tutarudi pamoja.
Sawa dadi.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh. Albastini ni mchezo wa karata. Albastini yetu, Albastini, Albastini ni mashindano,